Mtazamaji wa Clouds TV, uhali gani? Ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima buheri wa afya, ukiwa tayari tayari unalisubiri hili linusu saa ambalo linakujia wewe na kukuchukua hapo ulipo na kukupeleka kwenye ulimwengu wa afya. Naizungumzia Afya Check ambayo ndio hii inaanza, na leo hii ikiwa tunaanzia moja kwa moja na sehemu yetu mpya ya kwanza ya Afya Check ambayo inaitwa Afya Check Darasa. Na leo hii basi tunaanzia moja kwa moja na sehemu yetu ya kwanza ambayo inaitwa Afya Check Darasa. Shukran sana kwako ambaye umetutumia maoni na maswali, kwa sababu tumeyapata kupitia www.afyacheck.co.tz na tumeelewa unachokiuliza. Na sisi leo hii tumeamua kwenda taratibu na kukuelewesha wewe mambo kwa utaratibu sana, tukihakikisha kwamba zile notes unaziandika vizuri na unahakikisha kwamba unaelewa, na ikiwezekana unapata nafasi ya kuandika maswali na kutuuliza wiki ijayo. Bila kupoteza muda basi, hebu tuendeni kwenye sehemu yetu ya kwanza, yani Afya Check Darasa. Tuangalie leo hii darasani ni nini ambacho tunafundishwa na ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukifahamu, ili tutakapomaliza tuweze kukaa na kuangalia yale maswali ambayo tunayatengeneza na kuyauliza, ili sisi tuweze kukutafutia wewe majibu. Karibu kwenye Afya Check Darasa. Karibu kwenye Afya Check Darasa ambayo leo hii basi, kama ulikuwa unafuatilia vizuri wiki iliyopita, utakumbuka tulianza kuzungumzia wiki ya pili na ya tatu ya ujauzito. Tukazungumza na tukaangalia kile kinachoendelea tumboni kwa mama na vile ambavyo mtoto anakuwa. Wiki hii basi kwenye darasa tunaanzia pale tulipoishia wiki iliyopita. Kwa kifupi, tunaanzia wiki ya tatu na kuangalia yale mabadiliko ambayo yanamtokea mtoto anapokuwa kwenye tumbo la mama. Twendeni darasani tukajifunze jambo. Wewe chukua kalamu na karatasi na mimi nachukua kalamu na karatasi, alafu tutakapomaliza tuulizane maswali basi tuangalie kama tumeelewa vizuri somo la leo. Karibuni darasani.
Germ cells ambazo zipo ndani ya epiblast inapofika wiki 2.5 zinaanza kujitenga kutegemea na kazi ambazo zimepangiwa kuja kufanya baadaye. Zinapogawanyika hapa tunasema kwamba germ cells zimetengeneza layers au zimetengeneza ngazi ambazo kitaalamu sasa tunaita germ layer. Sasa hizi zipo tatu. Ya kwanza kabisa ambayo inakaa nje kabisa, hii inaitwaga ectoderm. Alafu ya katikati yake inaitwa endoderm na ya ndani kabisa inaitwa mesoderm. Hizi zote zinakuja kutengeneza kazi tofauti na vitu tofauti kutegemea na pale zilipo. Ectoderm inakuja kutengeneza vitu vikubwa vitano. Cha kwanza kabisa na kikubwa kuliko vyote ni akili yako au ubongo wako. Cha pili ni uti wa mgongo. Cha tatu ni mishipa ya fahamu. Cha nne ni kucha zako. Alafu cha tano ni nywele zako hizo nzuri. Hiyo ni ectoderm, inakuja kutengeneza hizo. Inapokuja ile ya katikati ambayo inaitwa endoderm, yenyewe inatengeneza kuta tu. Kuta wa kwanza unaotengeneza ni ukuta wa mfumo wako wa hewa, yani respiratory system. Alafu ya pili ni mfuko wa mfumo wa mmeng'enyo, yani digestive system. Alafu baada ya hapo sasa inahusika na kutengeneza sehemu ya ini pamoja na kongosho. Hii ni kazi ambayo inafanywa na endoderm. Mesoderm ambayo ndio ni ya ndani kabisa, hii inakuja kutengeneza vitu vya muhimu sana ambavyo vinahitajika na mwili wako. Cha kwanza kabisa kikubwa ni moyo. Alafu inatengeneza mafigo, inakuja kutengeneza mifupa kama ndugu yangu pembeni, pamoja na kutengeneza misuli. Bila kusahau inatengeneza chembe hai ambazo zinatengeneza damu. Hivi ni vitu vikubwa ambavyo vinatengenezwa na ile mesoderm. Mpaka sasa kama umefuatilia vizuri utagundua kwamba tumetaja karibu viungo vyote vya mwili, ambavyo kuanzia layer ya kwanza yani ectoderm, layer ya katikati endoderm, pamoja na ya ndani ambayo inaitwa mesoderm, utakuta vitu vyote tumevilisti hapa. Baada ya hapa uumbaji wa mwanadamu unakuwa mdogo sana, kazi inakuwa ndogo kwa sababu kiongozi ameshatengenezwa. Tulisema kwamba germ cells au chembe hai za germ kazi yake kubwa ni kutengeneza mwongozo. Kwa hiyo kwa mfano kama chembe hai ambayo ipo kwenye ectoderm imekuja kutengeneza chembe hai inayotengeneza ubongo, basi chembe hai zitakazozaliana kutoka kwenye chembe hai hizo zitakuja zitaukamilisha ubongo. Ndio baadaye utakuja kuonekana ubongo mkubwa kama ambavyo tunauona mtoto anapozaliwa. Pia inaweza kutokea kwenye kucha, inaweza kutokea kwenye ngozi, inaweza kutokea kwenye moyo, kwenye mafigo na kwenye viungo vingine vyote vilivyobaki. Ndio maana tukasema kwamba tunapozungumzia epiblast, Tunazungumzia pia germ cells, tunazungumzia mwanadamu anapoanza kutengenezwa. Mwanafunzi wangu wa darasa, mpaka sasa bado tunazungumzia wiki 2.5 tu, hatujafika wiki ya tatu. Vitu vyote hivi vinakuwa vimeanza kutengenezwa. Inapotimia wiki ya tatu, kwa kifupi, kile kiumbe chetu kinakuwa tayari kimeshaanza kutengeneza shape au kutengeneza muundo. Kwa mfano, inapofika wiki ya tatu tunaanza kuona ubongo umeanza kutengenezwa. Ubongo unakuwa umegawanyika katika sehemu tatu. Yaani ubongo wa mbele ambao unaitwa forebrain, ubongo wa katikati ambao unaitwa midbrain na ubongo wa nyuma ambao unakuwa hindbrain. Hapa ndio ubongo umeanza kutengenezwa wiki ya tatu, lakini haujakamilika. Kitu pekee ambacho kinakuwa kimeanza kukamilika ni kwamba inapofika wiki ya tatu, angalau kale ka kiumbe ka embryo kale kanakuwa kameshaanza kupata damu, yani damu imeanza kusambaa sambaa kila mahali. Yolk sac inakuwa inasambaza chakula ambacho kinapita kwenye mishipa ya damu. Hapa tunakuta kwamba kitu kimoja cha kwanza kimeanza kutengenezwa, nacho si kingine bali ni moyo.
Hilo lilikuwa ni darasa letu la leo, na matumaini yangu kwamba tumeenda taratibu sana na umefahamu kile ambacho tulikuwa tunakufundisha leo. Natumaini kwamba umeweka notes, kwa sababu mimi pia nimefanya hilo, nimeandika notes, lakini leo sitakuuliza kwa sababu maswali yanahitaji kutengeneza namna ili niweze kukuuliza, ila wewe na kuruhusu niulize swali. Hebu tuandikie, tuulize swali, andika maoni kupitia www.afyacheck.co.tz, alafu sisi tutaangalia namna ya kuirekebisha au kuiboresha sehemu yetu hii ya kwanza. Sasa bila kupoteza wakati, twendeni kwenye sehemu yetu ya pili ambayo hii tunaita Afya Check, maswali na majibu. Na leo hii basi tunaenda kuzungumza na daktari ambaye tulikuwa naye wiki iliyopita, Dr. Coleman Living, ambaye yeye ni mtaalamu wa afya ya kina mama na uzazi. Na kama utakumbuka vizuri, basi wiki iliyopita alianza kuzungumzia vivimbe au fibroids. Na leo hii basi anaendelea kuzungumzia zile fibroids pamoja na matatizo mengine ambayo yanaweza kutokea unapokuwa mjamzito. Tunaenda kumwona wapi huyu? Si kwingine bali ni pale Haimeda Clinic ambapo yeye yupo pamoja na ile ultrasound machine yake, na tutaenda kusikiliza kile ambacho anatufundisha leo hii. Twendeni basi tukapate maswali yetu na tukapate majibu yetu kutoka kwa Dr. Coleman.
Jue afya yako na Afya Check.
Asante. Nafikiri kabla ya kuzungumzia athari zinazotokana na vivimbe tumboni wakati wa ujauzito, labda tungefahamu kwamba ni maeneo gani hivi vivimbe vinakuwepo. Ukiangalia ule mji wa uzazi una sehemu kuu tatu. Kuna kitu tunaita upper segment, kingine tunaita lower segment, alafu kuna shingo ya kizazi. Pia vile vile ule mji wa uzazi unakuta ambayo nayo imegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya nje ambayo tunaita subserosal. Hii ni sehemu ambayo imezungukwa na ukuta wa tumboni, peritoneum. Alafu kuna sehemu ya katikati ambapo hapa ndo kuna zile tunasema misuli ya mji wa uzazi ule, myometrium. Alafu kuna sehemu ya ndani ambayo ndio tunaita submucosal. Hii sehemu hii ndipo ambapo ile endometrial lining inakuwepo. Kwa hivyo kutegemeana na sehemu ambapo huu uvimbe unaweza kuota, kwa mfano kama ukiota sehemu ya ile sehemu ya nje ukuta, sub serosal, hii aina ya fibroid inaitwa subserosal fibroid, na wakati mwingine hii inaweza ikaota kama kamkono, ikawa pedunculated. Hii mara nyingi inakuwa haina madhara. Fibroid nyingine ni hizi ambazo zinaota kwenye ile misuli yenyewe sasa katika myometrium. Hii inaitwa intramural fibroid. Na hii nayo kutegemeana na ukubwa, madhara yake tutayazungumzia hapo mbele kidogo. Lakini sehemu ya tatu ambayo ni muhimu ni submucosal ambayo ndio sehemu ya ndani ya ukuta wa ule mji wa uzazi wa uterus. Mbali na haya maeneo, pia Hii fibroid inaweza ikaota labda kwenye upper segment au kwenye lower segment ama kwenye shingo ya kizazi, kwenye cervix. Sasa itakapokuwa kwa mfano fibroid ambayo imeota ndani kwenye submucosa, kwanza kutegemeana na ukubwa wake, ile sehemu ni kama vile tuseme ni kama mwamba labda tuseme, alafu juu kuna udongo kidogo. Kwa hiyo hata kama unaotesha mbegu sehemu ile pale, ile mbegu inaweza kuota kwa muda alafu baadaye itakufa. Kwa hiyo hii mara nyingi inaweza ikapelekea mimba kutoka, inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya abortions. Lakini vile vile kama hii fibroid itakuwa imeota karibu na sehemu ambapo mrija wa uzazi unaingia kwenye mji wa uzazi, ile fallopian tube inapoingia kwenye mji wa uzazi, tunaita kwenye konyo pale, inaweza ikaziba ule mrija. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mama anakuwa hapati ujauzito. Kwa hivyo anasumbuka kutafuta mtoto, lakini sababu kubwa ni kuziba kwa mirija kutokana na ile fibroid inakuwa imeota karibu na sehemu ambapo inafungukia kwenye mji wa uzazi. Kwa ikitokea kwamba mimba imebahatika kukua wakati huo kuna fibroid ndani, ile fibroid sasa kutokana na kutegemeana na sehemu ambapo ipo, kama nilivyosema mwanzo, kama ni kwenye lower segment, wakati wa kujifungua pale unaweza kubahatika huyu mama akawa kwenye uchungu, lakini njia ikawa haifunguki. Na hizi pia zinaweza zikasababisha pia kwenye hizi fibroid ambazo zinaota kwenye njia ya uzazi, kwenye cervix. Kwa hiyo hizi fibroid ambazo zitakuwa zimeota kwenye lower segment ama sehemu ya chini ya mfuko wa uzazi pamoja na kwenye shingo ya kizazi, kwenye cervix, zinaweza zikasababisha huyu mama wakati wa uchungu akashindwa ile njia kufunguka. Kwa hiyo inasababisha uchungu pingamizi, obstructed labor, na ni moja sababu kubwa za kufanya operation. Na kwa hiyo wakati mwingine kama unafanya operation ukakutana na fibroid ambayo iko kwenye lower segment, na inakuwa ni tatizo kwa yule mfanyaji surgeon. Hizi fibroid zinaweza pia zikaathiri mama mjamzito kama endapo kwa mfano zile fibroid ambazo zinaota kwenye katikati ya ukuta, intramural fibroid. Kwa jinsi ambavyo hizi misuli ya uterus ilivyoumbwa ni kwamba inakatiza kama vile wavu. Sasa na katikati yake kunapita mirija ya damu ambazo zinaenda moja kwa moja mpaka kwenye ile endometrium. Sasa hii inasaidia wakati wa baada ya mama kujifungua, ule uterus inapo contract, inapokamaa, zile misuli zinapofunga, zinafunga zile mirija. Kwa hiyo mama anakuwa tupi damu nyingi baada ya kujifungua. Sasa hii fibroid ambayo inaota katikati ina interfere ama inaingiliana na ile contraction ya zile muscle. Matokeo yake zile mirija zinakuwa haziwezi zikafunga. Kwa hiyo mama anaweza akapata PPH au uvujaji wa damu baada ya kujifungua.
Hayo yalikuwa ni maswali yetu na majibu yetu kwa siku ya leo. Dr. Coleman ameendelea kutupa majibu ya maswali yako yote ambayo umetuuliza. Kwa kifupi, muda ni mdogo sana kuweza kusema kwamba anaweza kujibu maswali yote, lakini na kuahidi maswali yako yote atayajibu na atakuonyesha vile ambavyo vinatokea kwenye ultrasound machine, vile ambavyo daktari anatambua kwamba wewe una tatizo. Najua kwamba inawezekana unaona kama vile tunaenda taratibu, lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba unaelewa na unafahamu kile ambacho kinakaa basi kinakaa hapo na hakitokaa kitoke. Hiyo ilikuwa ni Afya Check, maswali na majibu.
Afya Check, jue afya yako.
Hayo yalikuwa ni maswali yetu na majibu yetu kwa siku ya leo. Dr. Coleman ameendelea kutupa majibu ya maswali yako yote ambayo umetuuliza. Kwa kifupi, muda ni mdogo sana kuweza kusema kwamba anaweza kujibu maswali yote, lakini na kuahidi maswali yako yote atayajibu na atakuonyesha vile ambavyo vinatokea kwenye ultrasound machine, vile ambavyo daktari anatambua kwamba wewe una tatizo. Najua kwamba inawezekana unaona kama vile tunaenda taratibu, lakini lengo letu ni Ni kuhakikisha kwamba unaelewa na unafahamu kile ambacho kinakaa basi kinakaa hapo na hakitokaa kitoke. Hiyo ilikuwa ni Afya Check, maswali na majibu.
Ijue afya yako.
Lengo letu ni lile lile, kuhakikisha kwamba kipindi chetu kinaendelea kuwa ni cha kwako na unaendelea kukimiliki kila siku. Kikubwa baada ya kumaliza maneno haya ni kukuambia kwamba siku zote tutaendelea kukuambia kwamba afya yako iko mikononi mwako. Mpaka wiki ijayo jamani, tukutane tena, tulinde afya zetu kwa sababu ndio lengo la Afya Check.
Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika juu